Kuhusiana na uongozi wanasiasa ambao walichaguliwa, labda mko na matarajio yoyote kutoka kwao, labda mko na hopes kwamba Kilifi County michezo itaimarika, na pia nyinyi kama wakufunzi ama vilabu mtapata nafasi pia kuona kwamba michezo kweli kuna impact ya huu uongozi ambao uko kwa sasa?
Kwa ukweli mimi naweza nikakujibu tu rahisi, kwa sababu mabadiliko yapo. Kwa sababu gani? Mwenye tuko naye sisi ni mtu mwenye ana title kubwa ya walimu na ni mtu mwenye amejaribu sana kusupport sports, eh? Na ni mtu individual, na by tukiingia katika upande wa siasa ukijua yeye pia ni MCA na alisimama kati ya Malindi Town Ward na akashinda hiyo kiti, kwa maanisha tayari katika siasa hiyo tayari ni one up hand, eh? Ni kwamba alafu pili wenye wameingia pia wengi ni wana sport. Tukienda tu kwa mfano mzuri tu, mtu kama governor Mung'aro ni mtu mwenye ni mwana sport natural. Sawa, tukaenda kwa Amina Mnyazi the same. So ni watu ambao they love sport. So to me naona it's a big privilege to Malindi wakiwa watashikana vizuri katika sekta zote za upande wa community, walimu nini, mpaka hiyo upande wa sport. Mimi naona we have a big hand ya kushinda hizo nini zote na watu mpira wa Malindi ukaimarika.
Kwa sasa hivi kiwanja bora ambacho kiko katika mji huu wa Malindi ni pale Malindi Progressive ambao ni uwanja wa Alaska. Labda mmeshasikia tetesi zozote kwamba labda viwanja huenda vikaboreka, kwa sababu sasa hivi kweli hatuna viwanja. Ukitazama uwanja wa Young Bulls vile ulivyo, hadhi ya viwanja unazungumziaje?
Mimi kama mkufunzi so far, mimi ni mzaliwa wa Kilifi, ni mzaliwa Chumani, nimesoma Chumani, nimemaliza Kakamega High na nimelelewa katika sehemu za Changamwe. So huku nimekuja tu kama nyumbani kuregesha mkono, na ukweli wenye ninaosema, even though hata kama Alaskan is the best ground yenye ambao iko Malindi hii, but uko ukijua bado it's a private sector, maanake ile ni private property, sawa sawa. So haina favorite ya community still, unaona. So mimi na hii ukija hapa Malindi pia, hii pia ni government property, sawa sawa, ni kiwanja ya shule. Shule wakiamua sasa hii isitumike, tutafute community ground, sawa sawa, kama vile wakati wa corona, unaona watakuwa wametuvunja miguu, eh? Na pale napo tukijua. So mimi naona the most important thing ni kwamba ni serikali iamue kwamba wakae chini, viwanja viko mingi, viwanja viko mingi, unaona. So ni waamue watafute sehemu yenye ni nzuri, wanunue na watengeneze viwanja vitajika zenye ambazo ni viwanja vya hali ya kuonekana, ndo tunaweza tukasaidia zaidi hii sport ya Malindi, ya Kilifi as a whole, kwa sababu nikisema Kilifi saa hii mfano mzuri tu kama wakati wa Madaraka Day tuamue tu tuaje tuitengeneze Malindi, ije tengenezwe Malindi, itatengenezwa mahali gani? Hakuna kiwanja chenye ni tuondoka hapa tuende Kilifi, Kilifi ground Bukungu ile nayo ni mchanga mtupu, kiwanja imeliwa na manyumba. So unaona, so ni akili tuzifunguke, wanasiasa waamue, wanunue sehemu zitengenezwe viwanja, hata si viwanja vingi, tupate tu maximum within Malindi, tupate moja standard, Kilifi moja standard, Mtwapa moja standard, tutakuwa tushafunga hii kazi. The distance za hapa ni short, we can take end transport tukaenda Malindi, tunaweza tukaenda. So ni sisi wenyewe tu, sawa sawa, na ni hao wenye wameingia ndo wanaweza wakafanya hizo kazi, na mimi nina imani na pia tunawaombea, wako na hiyo power, so they have to work out. Naam.